Rahim, alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku nyingine ambayo tumefika katika kiwanja hiki, lengo na makusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na kuambia wanadamu kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kuwafikishia kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote, na pia kueleza kwamba neema Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapendelea watu wawe Waislamu, na ni neema kubwa sana kwa mwanadamu yeyote kuchagua na kuwa Muislamu, na sio mwanadamu anapendelea kuwa Muislamu, ni Mungu anampenda mja wake, anamuongoza anakuwa Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
So Uislamu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wale ambao wamefunga tunaomba Mwenyezi Mungu akubalie saumu zetu.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Kaka, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Majina naitwa Chalo.
Weka sauti kidogo ndio nisikie. Wanakuita Chalo.
Chalo.
Asante sana Chalo, Muislamu Mkristo?
Mimi dini yangu ni sema sio hizo unajaribu kuelezea.
Naam. Yako ni gani?
Nikwambia nimekuja kufunzwa Kiislamu. Nataka unifunze mambo ya Islamu.
Oh, ndio nikufunze Uislamu, wala hakuna tatizo, nitakufunza Uislamu wala bila kulipa chochote, ila nilikuwa nataka nijue msingi wako ni gani, ndio nikikufunza nijue namna nitakavyokupeleka, kwa sababu mtoto wa nasari na mtu wa primary na mtu wa secondary na mtu wa university hawafunzi the same. Naona masomo yako tofauti. Sasa ndio ningejua wewe kama sio Mkristo wala wewe sio Muislamu, wewe huwa unaamini mila ama wewe huwa unaamini dini ya Musambwa ama wewe ni gani haswa, ndio nipate bezi yako ya kuingia vizuri, nijue namna nitakupa mafunzo.
Mimi sina dini.
Yaani wewe huna dini. Asante sana. 30 30 Qur'an. Sasa ndio nisaa kuelewa kama huna dini, ndio tumekuja hapa tukupe dini. Sasa hivyo tu ndio nilikuwa nataka nijue, ndio nikuelewe uko katika gani, kumbe wewe huna dini. Sasa sikiza, tunaambiwaje?
30 30 al-Karim. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Yaani Uislamu ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
inafikiana barabara na umbo la binadamu. Kumbe wewe ni Muislamu, usije ukasema tena wewe huna dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuumbia umbile la dini ya Kiislamu. Malizia.
Hakuna mabadiliko katika viumbe vya maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Asante. Tunaambiwa Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli, lakini watu wengi hawafanyi nini? Hawajui. So kama wewe huko unajua, na ndio umekuja hapa tukueleze dini yako, dini ya Uislamu, lakini huko unajua Mungu anasemaje 3:19 Qur'ani. Tumfunze kwa sababu yeye alisema hana dini, lakini huyu ni Muislamu aliyepotea tu, tunamrudisha katika njia ya ukweli, arudi katika Uislamu.
Ana dini.
Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, tunaambiwa bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu. So Uislamu ndio dini ya watu wote ambao haibagui kama wewe ni mweusi au ni mweupe au uko na karagani. Uislamu haibagui kama uko na mali huna mali, yani watu wote wanakuwa wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anayepata heshima mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu zaidi katika sisi.
Sasa nikuulize.
Asante.
Ati unasema ati eti inapeanga mtu heshima hata kama hana pesa.
Yaani dini ya Uislamu inatoshanisha watu wote. Yaani uwe tajiri uwe maskini, ukiingia kwa msikiti ukapata nafasi ya mbele na wewe huna kitu, ni maskini, hawezi kuja tajiri akasema uondolewe hapo mbele ndio yeye asimame hapo mbele. Akija amechelewa atabaki humo humo nyuma. Akifa maskini na akifa tajiri, Wote wanabebwa na kitu inaitwa jeneza, na inakuanga ni moja pale msikitini. Kila msikiti kuna jeneza yake, inakuwa ni moja, ndio inasafirisha tajiri, ndio inasafirisha maskini. Akifa tajiri, akifa maskini, wote wanafungwa na kitambaa moja inaitwa sanda. Hakuna sanda ya matajiri na hakuna sanda ya maskini. Ndio nakwambia Uislamu unaweka watu wote level moja. Ukienda kwa mosque, tajiri anapeleka uso wake chini, maskini anapeleka uso wake chini. Huwezi hata tambua tajiri nani wala maskini nani. Inaweka watu wote katika level moja.
Kwa hivyo kwa msikiti kuna kuanga na maskini.
Maskini wako kila sehemu. Maskini maana yake ni mtu anapata leo, kesho anakosa. Wako.
Mimi nilikuwa nadhani nikiingia kwa Muslim nitapata pesa bana.
Kama ulikuwa unadhani utapata pesa, hapa sio pesa utapata, utaenda ufanye kazi. Ukifanya kazi ndio utapata pesa. To ukiingia katika Uislamu, wewe unatafuta tu kazi, kama ni hapa kwa Muhindi ama wapi, unafanya kazi. Ukifanya kazi ndio unapata pesa. Hakuna pesa ya bure. Hata mimi unaniona hapa nauza maziwa, nafanya kazi ya maziwa ndio nipate pesa.
Umesema
Sasa wewe ulikuwa unadhani kuna pesa imewekwa mahali uende unyofoe? Pole sana.
si umesema msikiti ndio dini ya haki.
Ni ya ukweli.
Yaani kumaanisha Mungu anasikianga Waislamu peke yake.
Sijasema Mungu ana
Maombi ya Waislamu peke yake ndio anasikianga.
sikiza, katika maombi Mwenyezi Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Kwa mfano, maombi ni tofauti na ibada, sawa? Ibada zinazopokewa ni za Mwenyezi, ni za Waislamu. Mwenyezi Mungu anapokea ibada ya Waislamu kwa sababu anaabudu katika njia aliyowafundisha Mwenyezi Mungu. Lakini maombi yanapokelewa ya kila mwanadamu. That's why unaweza pata mtu anafanya machafu lakini anaomba Mungu ampe riziki na Mungu anampa riziki kwa sababu ni mja wa Mwenyezi Mungu. So anampa riziki kwa sababu ni mja wake, na ndio unaona wachawi wanapata riziki, wanapata chakula, wanakula. Hiyo riziki anayeruzuku ni Mwenyezi Mungu, anamruzuku mtu mzuri na mtu mwovu, sawa. Lakini peponi kuingia janna haingii mwovu.
Huko peponi ni baadaye. Sasa tunaongelelea hapa duniani. Sasa kama Mungu anaweza sikia maombi yangu saa hii, ni sawa tu, hata hakuna maji ya kwenda msikiti. Hiyo mambo ya peponi mimi sijaiona, siwezi kuingilia sana, hiyo ni ya huko.
Asante, sina tatizo na wewe kwa sababu
Sasa kwa sababu huna pesa sasa hivi, una pesa huna nini?
wewe kwa sababu huna dini na umetoa
Si ndio nilikuwa natafuta ile dini naweza nikapata pesa.
kama ni dini ya kupata pesa, labda sasa uingie katika Ukristo, kwa sababu Kristo ndio utadanganya watu. Utaenda useme wewe ni nabii, waambie uongo ndio upate pesa.
Au jungu Freemason.
Kama unataka kujiunga na dini ndio upate pesa, hiyo nia yako ni mbovu.
Hii
Katika Uislamu basi umegonga pabaya, hamna.
Nairobi tulikuja kutafuta pesa, sio Mungu.
Oh, asante sana.
Oh, basi utaolewa kama ni hivyo.
Basi kama ni kunini kutafuta pesa, wewe itabidi uende ufanye kazi. Kwani ufanyangi kazi wewe?
Si nilikuja Nairobi kutafuta pesa.
Ndio nauliza, unatafutanga wapi? Barabarani ama unafanya kazi?
Hata kama ni hapo kwa msikiti.
Kwa msikiti hakuna namna ya msikitini watu wanaenda ibada 24 36 Qur'an.
Msikitini tunafundisha watu jinsi ya maisha ni akhira.
Maisha ya akhera ya peponi. Na nini?
Tukienda
Sikiza, tukienda msikitini tunaenda kufanya nini? Sisi tunaenda kumwabudu Mungu. Kama ni kutafuta hela, naenda ukafanyiwe miujiza kule kanisani. Huko labda ndio utapanywa panywa kadabla dabla, wakati ni kuibiwa bure. Sikiza habari inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Waonekane kwa kuswali nyakati tano. Msikitini tunaenda kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Asante. Sisi msikitini hatuendi kutafuta hela, maanake hakuna hela imewekwa pale kwa msikiti, tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu pale msikitini.
najua
Sasa kama wewe huji kwa muabudu Mungu, ati unataka usilimu ndio upate pesa, sijui nani huyo atakuwa pesa uliwacha wapi? Sisi Waislamu kile tunafunzwa msikitini, tunafunzwa tunaamka mapema, tunaabudu Mungu, tunaenda kufanya kazi. Na ndio ukienda area ya Waislamu wote utawapata wanafanya kazi, alafu wanapewa riziki na Mungu. Wewe kama unagojea huyo Mungu akupe riziki ukiwa wewe hutaki kuchoka, basi huwezi pata riziki ya Mungu. Na ndio unaona unasema uko na matatizo kila wakati kwa sababu hutaki kuchoka. Mtu ambaye anayefanya kazi hawezi akatulia.
mimi sijasema niko na matatizo. Nasema natafuta do.
Mtu wewe kutafuta pesa lazima ufungue biashara ndio uwe unafanya.
Ndivyo. Ndio hiyo.
Mimi nimekwambia na kazi ambayo nafanya, naendea maziwa naletea mtu na nipata vizuri, Napata hela yangu pale. Sasa kama wewe huwezi amka saa 8 ya usiku ndio uende ufanye kazi kama hiyo, na ni kazi ngumu, si mchezo. Naona ndio nakuja natulia, alafu saa 10 ikifika nikiswali asiri naja kwa kiwanja napiga dawa.
Na unapata vizuri. Sasa kama wewe hutaki kazi, unataka tu kutafuta hela, basi wewe fanya mpango, ongea na manager wa benki, wewe unafanya huko kwa benki ndio watu wanapeleka hela kule. Lakini wewe uliniambia una dini, tumekuambia dini ya ukweli ni ya Uislamu. Kama hutaki ndio hivyo, ni juu yako. Lakini kwa kutafuta pesa msikitini hakuna mahali ya kutafuta pesa. Pole sana. 51 56 Qur'ani uende mpaka 57.
Hizo pesa zimewekwa na nani?
Hizo pesa kwanza zimewekwa na nani pale? Unajua hao wako na nosho zingine, yani fikra zingine hata sijaiona watu ati anaenda kutafuta pesa kwa msikiti. Imewekwa na nani hapo kwa msikiti hiyo pesa? Kwanza lazima utoe jasho yako bana, ukule jasho yako. Na ndio unaona vijana mnakaa hapa unapigwa risasi kwa sababu unataka kupata pesa na hutaki kufanya kazi. Watu wameamka asubuhi, wanapiga, wanaenda hapa kwa Wahindi wanafanya kazi, wanapata pesa, wanachoka.
Na hizo za kuchokea, hizo ndizo zenye baraka.
Ile pesa ambayo unachokea, hiyo kazi ambayo unachokea, unatoa jasho yako, hizo pesa ndio ziko na baraka. Huyu kakangu hapa anauza vitu yake, trouser nini? Ungeenda pale Gikomba uchukue trouser uuze, ndio utapata pesa. Sio kusema tu unatafuta pesa. Unatafuta pesa imewekwa na nani chini?
Utapigwa kopa.
Lazima uwe na platform ya kutafuta hiyo pesa, na platform ni uende kama ni Gikomba uchukue nguo, upige hizo nguo pasi, ukuje uuze. Kama umechukua na shilingi 50, ukija hapa utauza na shilingi 100. Hiyo nguo imekuingizia 50. Hakuna pesa inapatikananga hivi hivi bure bure kaka. Sikiza Mungu anasemaje.
Usidanganywe na mtu ya kwamba kuna pesa inapatikana hivi.
Ati kuna pesa bure bure inapatikana hivi. Ukicheza hivyo hapa Nairobi utakuja kuolewa hata ukiwa mwanaume, kwa sababu wewe unapeka tu pesa ya bure.
Chunga.
Si uambie huku kuna mambo makubwa. Wakristo mwambieni huyu kuna mambo makubwa huku, lazima utoe jasho yako ujitafutie. Wewe unataka tu upewe eti pesa bure. Wewe vitu ya bure mbaya. Sikiza habari inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Teremka.
Sitaki kwa riziki wala sitaki wanilishe. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Si unasikia Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki, na ndio nikakwambia hata yule mtu anayeabudu shetani bado anapata riziki kwa Mungu. Yule shetani anapata riziki kwa Mungu. Mchawi anapata riziki kwa Mungu kwa sababu anayeruzuku waja wake ni Mwenyezi Mungu.
Wote ni viumbe vyake. Hata shetani ni kiumbe cha Mungu.
Wote ni viumbe vyake. Hata akikosea bado ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. So anayewaruzuku wote ni Mwenyezi Mungu. Umenipata vizuri eh? So wewe unataka pesa ya bure, we kwani aliumbwa na nani?
Ati Mungu ndiye aliumba shetani. Ni wapi imeandikwa Mungu akaumba shetani?
Ndio nauliza kidogo, kwani shetani aliumbwa na nani?
Si ndio nataka nijue wapi imeandikwa hivyo.
Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu. Yaani kila kitu unachokiona, usichokiona, chochote kile kiko duniani, kiko mbinguni, kiko wapi, kimeumbwa na Mungu.
Mabaya mazuri Mungu ameumba.
Kila kitu kinatoka, kila kitu, hakuna kitu kinakuja nyuma ya Mwenyezi Mungu.
Mpaka mabaya. Sidhani kana Mungu aliumba mabaya.
Kila kitu. Mpatie hii Biblia, Maombolezo 3:38.
Hata moto ni mali yake.
Hata moto ni Mungu ameumba. Yaani hakuna kitu unakipata duniani wala wapi isipokuwa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kingine.
Shetani ametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Shetani alitoka kwa Mwenyezi Mungu, ameumbwa na Mungu, na Mungu akitaka kumuua anaweza muua leo leo.
Kwa nini asijamuua?
Kwa sababu yeye anajua. Yaani wewe una question Mungu.
Mwenyezi Mungu aulize.
Wewe ndio nimequestion.
Sasa unani question, hiyo ni swali ya Mungu. Kwa nini wewe usikufe leo?
Mungu aulize kwa nini alifanya.
Ni Mungu ndiye anajua. Hiyo ni mpango ya Mungu. Sikiza inasemaje Maombolezo 3:38.
Maombolezo 3.
38. Anauliza kama mabaya yanatoka kwa Mungu. Hebu muonyeshe hapo, asije akasema oh sijui nini. Tunampa vitu ambaye hajaizipata huyo.
Kwa nini msimsomee Korani?
Tena umeikataa Biblia.
Mimi
Kwani wewe unakuja unaweka vitu kwa mpango? Wewe.
nilisema mnisomee Korani, sitaki kusomewa Biblia.
So Biblia huipendi.
Sitaki Biblia, nisomeeni Korani.
Biblia inakataliwa siku hizi, funga.
Wacha funga Biblia, soma Korani.
Anaikataa kabisa. Nafurahi sana. Yaani tangu tuje kwa hii kiwanja watu wakisikia Biblia anasema hiyo iondoe kabisa, sitaki. Lakini ndio hivyo, ni kuonyeshana watu wanaendelea kujua. Qur'ani 601 teremka mpaka chini. Mungu ndo ameumba kila kitu. Hakuna kitu iliyotoka ambayo Mungu hajaumba. Safiri Qur'ani 601 teremka mpaka chini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu.
Lakini hajasema aliumba mabaya.
Ndio nakuja kwa mabaya unasema kama mfano mabaya magani yani?
Amesema kila kitu. Unaweza kuwa unapika ugali lakini inaugua. Wewe hukuwa unapika iungue.
Asante sana. Ndio nataka nijue mabaya kama gani kwa sababu asante, kutulie.
Hiyo ni majaribu kukuelezea. Mabaya ukuja baada ya kila ulikuwa unatarajia, sio hicho. Ulikuwa unatarajia kuzaa mtoto na unazaa mbuzi.
Binadamu anazaa mbuzi?
Si ni mfano?
Hiyo mfano yako hata ingii. Kwa sasa sijaiona binadamu anazaa mbuzi.
Yaani ulikuwa unatarajia kupata 100,000 na unapewa 10K. Umepata sasa.
Sijakupata.
Sasa inatumia mfano gani?
Mabaya wacha basi
Hiyo ndio mabaya. Chenye ulikuwa unatarajia unakosa.
wacha nikupe mfano mzuri na ndio utanielewa kama unataka kuelewa. Mabaya kwa mfano ni pale unapomuua mtu ambaye Mungu amekataza usiue, unapata dhambi kwa sababu umefanya kinyume na Mwenyezi Mungu. So mabaya yanakuja pale unapofanya kinyume na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema usizini, wewe unaenda unazini. Lakini ukioa mke wako wa halali, vyenye unafanya yani kuzini ni pale unapolala na mke ambaye si halali yako. Lakini unapooa mke wako wa halali, ile inaondolewa, inakuwa sio zinaa, inakuwa ni thawabu sasa. Na nipata vizuri? So makosa ama dhambi ni pale unapoenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Mungu amekuamrisha kadha wa kadha, wewe ukaenda kinyume na yeye. Hiyo ndio unakuwa ni dhambi. So dhambi haungeijua mpaka Mungu alipotuambia hii ndio dhambi. Kwa sababu kulala na mwanamke sio dhambi, inakuja dhambi wakati sio halali yako.
Na kila kitu kinakuwa kibaya kutokana na matumizi yake, kizuri au kibaya, kulingana na matumizi yake.
So kulingana na matumizi wake. Hata dawa ile unaenda unapewa na daktari, unaambiwa ukikunywa excess, na ndio unaona daktari anakuandikia hii utakunywa kijiko 3, hii utakunywa kijiko 1, ama hii utakunywa kijiko nusu. Lakini wewe ukienda ukunywe chupa yote inakuwa ni maradhi kwa mwili wako, sio dawa. So usidhani ati dhambi ni kitu ati kiko kando, hapana. Ni pale unapovunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mungu ndo anakueleza ukifanya kinyume na hii, hii ndio dhambi.
Wewe mwenyewe ukaniambia kila kitu yote imetokana na Mungu.
So makosa lazima uelezewe.
Sasa hapo umeongea kinyume.
Nimekueleza kila kitu imetokana na Mungu kwa sababu hiyo dhambi unapofanya unamkosea Mungu. Na unajuaje ni dhambi? Ni Mungu aliyekuambia. Kwa nini? Kwa sababu ili ujue dhambi inatokana na Mungu. Mungu ndo anakueleza ukifanya hivi, hivi ndio dhambi, hii ndio sawa. Sasa ungejuaje ni dhambi kama Mungu hajakueleza? So imetokana na Mungu, ndo Mungu anajua hii ni dhambi, mja wangu namueleza asifanye hivi na hivi na hivi.
Kwa hivyo yeye ndiye aliumba dhambi.
Sasa sijui huyu, sijui nitamuelewesha namna gani tena.
Si umesema yote imetokana na Mungu.
Manake
Hata hiyo dhambi unaongelea.
hakuna shida, hakuna shida. Mimi nitamaliza na wewe ndio niendelee kwa swali lingine, sijui utaelewaje. Nimesema hivi, aliyeumba kitendo ya kulala mwanaume na mwanamke nani?
Mungu.
Ni Mungu. Sawa. Tunaenda polepole.
Hiyo ni dhambi kulala.
Goja. Ukienda ukalala na mwanamke ambaye hujamuoa, watu wanasema umezini.
Mezini.
Nani alileta hiyo mambo umezini? Si ni Mungu?
Hapo sijui.
Si unaona sasa? Kila kitu inatokana na Mungu, kwamba aliyeumba mwanamke na mwanaume na akawapa fikra watu wanalala pamoja ni Mungu, na akaleta sheria ukilala na mwanamke ambao sio mke wako inaitwa zinaa. Aliyeweka hiyo ni Mungu, akawafunza manabii.
Kidogo. Unataka kumaanisha Mungu ndio alifunza watu kulala na mabibi za wenyewe?
Hey.
Ndio hiyo mwalimu anasema ya kwamba ukifanya hivyo unafanya dhambi.
Sijui kufunza.
Kulala na bibi za mtu ni dhambi, kwa hivyo unapata dhambi.
Ni dhambi. Lakini ukilala na mke wako wa halali ni
Lakini kama ni mke wako halali,
Unajua
nzuri.
unapata kwamba
So, swali aliyeleta hiyo yote na hiyo sheria ni Mungu. Hiyo ilitoka kwa Mungu, ndio Mungu kila kitu Mungu aliumba ndio unapata dhambi.
kila kitu kina mipaka yake. Ukivuka mipaka utakuwa unamkosea Mungu.
Hapo siwezi elewa juu unajaribu kuelezea ni kama Mungu ndio aliumba na akafunza watu kulala na bibi za wenyewe.
Hiyo we kuelewa naona ni ngumu, lakini haina shida.
Wewe utaenda, si utakuwa mpumbavu kwenda kulala na bibi ya mtu mwingine. Unajua huu ni mke wa mtu, lakini unaenda kulala na yeye.
Na wewe unaenda kulala na yeye, na ndio nikakwambia ndio inakuwa dhambi.
Mbona
Asante.
Hiyo ndio inakuwa kwamba
Lakini hakuna shida, nisaelewa.
sijakataa, mbona
Unajua capacity yako ya kushika mambo nimeona ni magumu kidogo, lakini haina tatizo.
ni magumu kidogo.
Mungu tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe ufahamu.
Mbona
So tulia pale kidogo.
Amina, amina.
kidogo tu nielewe.
Tulia pale kidogo.
Swali moja.
Haya, mimi wananiita Salim. Wewe wanakuitaje?
Iskanda kama unanijua.
Iskanda. Ulikuwanga unauliza maswali mazuri sana, lakini sijui tunapoteleana wa wapi.
Sasa Mkristo.
Muislamu ama Mkristo? Mkristo, asante sana.
Kabla sijajipanga.
Kwani hakuna mambo ya kujipanga mingi. Kama una maswali, mimi na maswali mawili matatu ya kukuuliza.
Hautaniuliza maswali.
Haya, uliza basi moja.
Sababu ya kutoniuliza maswali mwanafunzi mimi.
Hata mimi mwanafunzi bado.
Waje mwanafunzi aulize maswali na mwalimu.
Mwalimu anaulizanga mwanafunzi ili aone kama mwanafunzi anashika mambo.
Okay, sawa, haina shida. Sasa niko na swali, kama litaleta lingine ni sawa. Ndani ya Uislamu,
Ndani ya Uislamu
mtamtambua Mtume Isa ibn Maryam kwamba yeye ni mtume?
Asante sana.
Kabla twende hapo,
Nabii Isa tunamtambua kama mtume.
Kabla twende hapo, naomba radhi, astaghfirullah. Naomba radhi, tuanze hivi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni jambo jema, atuwezeshe kuifuata.
Amin.
Amin, amin.
Atuonyeshe batili kuwa ni jambo baya na atuwezeshe kuepuka.
Amin, amin.
Hivyo mkiona nimeenda mrama, mnanirekesha kwa utaratibu.
Hakuna shida, hata sisi tukienda mlama unaturekebisha, hakuna shida.
Swali lipo hili.
Naam.
Tunasema kwamba Mtume Isa ibn Maryam, yeye ni mtume.
Naam. Naam.
Sasa swali langu linakuja kwa hii njia.
Naam.
Twasema kwa lugha ya sijui lugha ama tuseme Waislamu wakisema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maana yake nini tafsiri?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yeah.
Kwanza tunasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Allah ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeah.
Na tunasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Muhammadu Rasulullah, yani Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa swali ninaloleta kuhusiana na hiyo ni hili. Nikisema la ilaha illallah Isa Rasulullah, nitakuwa nimekosea?
Ukisema la ilaha illallah Isa Rasulullah hujakosea, kwa sababu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini shahada ya saa hizi ni Muhammadu Rasulullah, kwa sababu yeye ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Lakini Isa Rasulullah tunakubali, Ibrahimu Rasulullah tunakubali, wote hawa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza lazima wote wakubali ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Musa Rasulullah, Nuhu Rasulullah, wote tunawakubali kwa sababu hawa wote mitume wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni itikadi ya Waislamu, lazima kuamini mitume wote. Qur'ani 2:285. Kwanza sikiza hizo hoja, alafu pole pole utakuja ukielewa. Maanake wewe umebakisha kidogo tu uweze kuingia katika Uislamu. Tunakuombea pia Mwenyezi Mungu akuongoze na akufungue kifua chako Uislamu. Msomee asikie.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Yaani Muhammad Rasulullah ameamini yale yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Ehe.
Na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu tunaamini, sio mambo ya pauko pakawa, tunaamini. Teremka.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Wote tukiwa na Muhammad, wote tunamwamini Mwenyezi Mungu na malaika wa Mwenyezi Mungu tunawaamini na vitabu vya Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha Mungu hapana, vitabu vya Mwenyezi Mungu maanake Taurati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani, vitabu vya Mwenyezi Mungu.
na malaika wake na vitabu vyake
Ehe.
Na mitume yake
Na mitume wake tunawaamini wote, hakuna ambaye tunawabakisha.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini na kusema tumesikia na tumetii.
Unasikia kauli ya Waislamu ni kuamini mitume wote. So ukimwona Nabii Nuhu Rasulullah tunamwamini kabisa, hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na hadhi yao na yetu ni tofauti, kwa sababu hadhi yao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwanza wale ni watu wa peponi, yaani wao wakifufuliwa wanajua direct wanaenda paradise. Mitume Mwenyezi Mungu amewasamehe madhambi yao, hawa mitume wanaenda peponi. Nampata vizuri eh? Sisi nasi ni wafuasi wa hawa mitume. Mitume wote tunawaamini, lakini wakati wa Nabii Isa ibn Maryam ulikuwako na watu walikuwa wakitoa shahada wakimtaja yeye, lakini saa hii tuko ummati Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ndio tuko wakati wake, na ndio tunakwambia lazima utamke Muhammadu Rasulullah 21:107 wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani yeye hakutumwa isipokuwa kwa walimwengu wote. Walimwengu wote ni included wewe na mimi na wale wengine tunawekwa pale, unaona, na ni rehma kwa ajili yetu sisi zote.
Hizo habari inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, Ingia fanusi yake asikie.
Mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepatiwa utukufu wa kutumwa kwa watu wote. Angalia namna alivyokuja kwa watu wote, alitupa risala gani? Qur'ani 16 Surah Nahri 90. Sikiza risala aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia tufanye nini? Mawaidha aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza, angalia na macho yako.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu.
Kwanza Mtume anatuambia kwa uhakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Yaani Mungu anataka uadilifu. Na ndio unaona Muislamu yoyote akiingia katika uongozi wowote, iwe uongozi wa kijiji, iwe uongozi wa nini, na hafanyi uadilifu, ako na makosa mbele ya Allah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Na wewe bwana unafaa kuwa na uadilifu kwa boma yako. Sio unapenda huyu mtoto huyu mpendi, hapana. Watoto wote ni wako, wametoka katika mgongo wako, na lazima hata mke wako unampenda. Na nipata vizuri, naye mke wako lazima ana majukumu yake, anakupenda. Na nipata vizuri eh? Kuna boma zingine ukienda tu kuingia unapata hata mke anayeamka, watoto wameamka, wanakushika hivyo, hata wewe ile moyo ulikuwa nayo huku mnatafuta riski, mambo ya nani, unasikia imerudi vizuri. Pata vizuri, unaanza kutabasamu. Sikiza, Mungu ameamrisha uadilifu.
Na kufanya hisani
Na kufanya hisani. Hisani ni kuwafanyia watu yani wema.
wema,
Unapata vizuri? Sio kufanyia watu maovu maovu, hapana, kufanyia watu wema ndio mawaidha amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia baba.
Na kuwapa jamaa na wengineyo.
Sikiza, na kuwapa jamaa. Yaani sio wewe unakuwa ati unaishi kwa kijiji lakini ni kero kwa watu. Hapana, watu mnaishi nao vizuri, sio unaishi na watu vibaya. Hata ukifariki watu wanasema alhamdulillah, badala waseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Badala waseme hivyo, kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tutarujia, wao wanasema alhamdulillah, Mungu umetuondolea huyu, kwa sababu alikuwa ni kisirani kwa ploti, kwa area yote. Ishi na watu vizuri, manake watu ndio wataenda kukuzika. Sikiza habari
Na anakataza uchafu na uovu
tena, Mungu anakataza uchafu tena uovu. Machafu ni haya, unaenda kulala na wanawake huko unapata gonoria, yani maanake unaenda kufanya zinaa. Mungu anakataza uchafu na anakataza maovu. Malizia na dhulma.
na dhulma.
Kwanza dhulma ni kitu kibaya, labda hamjui dhulma. Dhulma ni pale unaponipatia kitu alafu na kudhurumu, ama napatiwa kitu yako mimi nakudhurumu, sikupatii. Naipata vizuri? Mungu anakataza hayo. Malizia.
Anakunasihini ili mpate kufahamu.
Yaani Mungu anatunasihi ili tupate kufahamu. Ndio mawaidha aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hii Qur'an.
Nashukuru majawabu mmepeana imeridhisha. Swali la pili ambalo ningependa tujifunze kuhusiana na huyu Mtume Isa ibn Maryam, sisi tuambiwa ya kwamba yeye alizaliwa na Maryam, na kabla azaliwe ndio itangazwe kwamba Mariamu ako na mimba, walikuwa anachumbiana na Yusufu ambaye alikuja akaja kumuoa. Na ndani ya Uislamu naona mkifunza kwamba yeye Mariam alikuwa amekaa peke yake. Sasa sijui kama Mariam baadaye alikuja akaoleka kulingana na nyinyi, ama alikuwa ni Yesu peke yake alizaliwa na ikaisha hivyo.
Asante sana. Kwanza Mariam hakuwa anakaa peke yake. Mariam alikuwa anakaa analelewa na mzee anaitwa Zakaria. Nabii Zakaria ndio alimlea Mariam. Na Nabii Zakaria alimchukua Mariam wakati baba na mama ya Mariam walifariki. Baba ya Mariam alifariki ambaye ni mzee Imran, na mama ya Mariam alifariki. Mariam akabaki ni mtoto yatima. Akachukuliwa na mzee anaitwa mzee Zakaria. Tena walipiga kura wajue ni nani atakayemlea Mariamu. Yaani watu zamani walikuwa wanagombania kumlea yatima, kwa sababu yatima, ukilea yatima unapata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu. Waligombania kumlea yatima ambao ni Mariam, lakini kuna miujiza ilitokea kwa Mariam mpaka Zakaria akastuka, huyu Mariam inakuwaje? Sikiza Qur'ani 3 nianzie 40.
Sikiza vitu sasa namna vinavyoteremka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Akasema Zakaria, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali uzee umenifikia?
Asante.
Na mke wangu ni tasa? Akasema Mwenyezi Mungu, ndivyo hivi vivyo hivi.
42. 42.
Tuanzie 37.
Aya, anzia. Ndio tupate kisa chenyewe kabisa.
Basi Mola wake akampokea yule mtoto.
Asante.
Na kwa kabuli njema.
Asante.
Na akamkuza kukua kwema.
Asante.
Na akamfanya Zakaria awe mlezi wake.
Sikiza, akamfanya Zakaria awe ni mlezi wake. Alafu Zakaria ndiye amemzaa kijana anayejulikana kama Nabii Yahya. Nyinyi sijui mnapachika pachika, lakini sio hivyo, sio huyo Yohana. Yahya sio huyo Yohana nyinyi mnasema. Nabii Yahya amezaliwa na huyu Zakaria. Mungu akajalia Zakaria awe ndio mlezi wake. Malizia sasa.
Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake,
Kila mara Zakaria alipokuwa anaingia chumba cha Mariamu,
alikuta vyakula pamoja naye huyo Mariam.
Alikuwa anapata Mariamu anakula chakula, anashangaa, mimi sijakuletea chakula, unapata wapi hizi chakula? Sikiza habari.
Akasema, Mariam, unapata wapi hivi?
Ewe Mariamu, Anauliza Mariamu, unapata wapi hizi chakula na mimi sijakuletea?
Akasema, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Mariamu akiwa mtoto mdogo alikuwa analetewa chakula kutoka peponi. Lau hii habari ingeandikwa katika Biblia leo Waislamu hatungekuwa tunapumua. Yaani Mariamu kabla hata Yesu hajajulikana kuzaliwa, Mariamu alikuwa kila chakula kutoka peponi zinaletwa pale. Zakaria anashangaa, huyu mtoto mimi namlea, chakula anatoa wapi? Anaambiwa hizi zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza habari sasa.
Akasema, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye.
Asante.
Bila kuwaza mwenyewe.
Asante.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema. Wewe ndiye usikiaye maombi wanaokuomba.
Kwanza Mariamu amelelewa, hakuwa anakaa peke yake, ndio nilikuwa nakujibu. Amelelewa na mtu anaitwa Zakaria. Pili, Mariamu hajawahi chumbiwa na mtu wala hajawahi olewa na mtu yoyote. Amepata mimba kwa njia ya miujiza, akamzaa Nabii Isa ibn Maryam, na wakati amemzaa hajaolewa. Sawa, kulingana na history ya Kiislamu hajaolewa na yoyote. So Mariamu ameondoka duniani hali ya kuwa hajalala na mwanaume yoyote. Katika Biblia wanasema alizaa watoto wengine. Yaani waliendelea na Yusufu akazaa watoto wengine.
Katika Biblia tunaambiwa Kwanza Yusufu alimchumbia na akamlipia mahari, na baada ya wakati Mariam akona mimba ya Yusufu hawakuwaifanya tendo mpaka baada ya
alizaa watoto wengine. Yaani alipomaliza kuzaa Yesu wakazaa watoto wengine.
Wakazaa sasa.
So Yesu ako na mabrothers wengine wametoka tumbo moja.
Kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia, kulingana na Qur'ani hiyo hakuna.
Na kulingana na Biblia wanaendelea unasema wakati Yesu anazaliwa, hizo habari zinapomfikia Mfalme Herode, anakuwa na nia ya kutaka kumwangamiza Yesu mpaka wanakimbilia Misri. Je, upande wa Uislamu kuna Mariam kukimbilia Misri?
Sijapata hiyo kisa, ila kuna habari ya mpango ya kumuua Nabii Isa ibn Maryam ili kuwako, lakini Mungu kaibadilisha Qur'ani 3.
Ngoja kabla hujasoma. Mpango ya kutaka kumuua Nabii Isa ibn Maryam ilikuwa ni nani anataka kumuua?
Naam. Au ile tunaambiwa ni Mayahudi ndio walipanga kumuua Nabii Isa ibn Maryam. Qur'ani 3:54. Nianzie hapo, muonyeshe tu pole pole.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Yaani Mayahudi walifanya hila ambao walikuwa wanafanya ni ya kumuua Nabii Isa ibn Maryam. Waliweka mpango wakasema, huyu tunataka kumwangamiza, sio wakati yako mtoto mdogo, hapana, akiwa mtu mzima. Wakapanga mpango ya kumwangamiza Nabii Isa ibn Maryam, lakini Mungu akapindua hila zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwaokoa waja wake anavyotaka. Malizia.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Yaani Mungu alipindua hila zao, hawakuweza kumuua Nabii Isa ibn Maryam. So mpango ilikuwako, lakini Mungu akapindua.
Nashukuru kwa jawabu. Sasa hii inamaanisha habari ya kwamba watoto wakauliwa kule Yerusalemu ambayo tumeambiwa katika kitabu chetu cha Biblia, hizo ni habari za porojo.
Hizo ni habari sina msingi nazo. Labda nikaulize shekhe wangu, manake sina msingi nazo katika Uislamu, sijaipata hizo habari ya nini, labda nikaulize shekhe wangu, najua elimu ni bahari, labda nikamuulize. Oh, sijui alitaka kuuawa, sijui akatoroshwa, sijui akafanywaje. Unajua Biblia nayo ina habari zingine, lazima upitie pitie kwa mashehe waulizie kuhusu Uislamu. Manake Qur'ani inatueleza Mayahudi walifanya hila ya kumuua Nabii Isa akiwa mtu mzima, sio akiwa sio akiwa mtoto, kwa sababu walikuwa wanamsingizia Mariamu, wanasema Mariamu amemzaa kwa zinaa.
Sio akiwa mtoto.
Qur'ani 4:156. Naona walisingizia Mariamu kuwa Mariamu amezini akapata mtoto kwa zinaa. Sasa wanasema huyu mtoto anawaletea aibu kwa sababu wao hawakubali mtoto wa zinaa.
Na mpaka leo Mayahudi wote wanaamini hivyo kwamba Yesu mtoto wa zinaa.
Hiyo ndio imani yao. So wakasema huyu tutapanga njama ya kumuua, kumuondoa, tuondoe aibu kwetu. Sikiza habari inasemaje?
Wako jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Na kwa sababu ya kufuru zao
Na kwa sababu ya kufuru zao
na kumsingizia kwao Mariam uongo mkubwa,
walikuwa wanamsingizia Mariam binti Imran uongo mkubwa sana. Wanasemaje?
kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Wanasema amemzaa Yesu kwa zinaa. Sasa walianza huko, ndio sasa ukiteremka na aya wakapanga namna ya kumuua na wakadhani wamefaulu, kumbe hawajafaulu. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaokoa waja wake, kwa sababu Nabii Isa alimlilia Mwenyezi Mungu amuokoe na hawa madhalimu, Mungu akamnyanyua kwake. So hakuuawa, lakini mpango ulikuwako wa kuuawa.
Nashukuru. Sasa kwa maisha ya huko mwisho kutaka kuuawa ama nini, hayo tutakuja nayo polepole. Niliwaambia wakati mwingine tuje polepole.
Hakuna shida, we lete maswali yote ambayo uko nayo, ndio tunaenda mpola mpola.
Ndiyo.
Hatuendi mbio hapa, ni mpola mpola. Si unaona hata mimi naenda tu pole pole, mos mos. Ndio mpaka tuelewane.
Yeah. Sasa habari za Yesu kwamba aliwahi kuwa na Yusufu kama baba yake, hilo alipo.
Hiyo hakuna katika Uislamu, hakuna. Alikuwa na mtu anaitwa Zakaria, ndio alikuwa baba mlezi. Maana yake sio Zakaria, Yesu, Mariamu alilelewa na Zakaria, sawa eh? So hajawahi kupatana na mwanaume mwingine. Hakuna hadithi wala riwaya imekuja ati alikuwa na mwanaume, hakuna. Alikuwa tu na Zakaria akiwa mlezi wake, kwa sababu wazazi wake walikufa akiwa mtoto.
Kwa leo tutakoma hapo. Waja wapo wengi, wacha wachangie.
Asante. Kabla wachangie, na mimi na swali moja ndio uende kwa nini.
Nitaomba kabla ulize swali, mimi kwanza kawaambia kwamba mimi mwanafunzi, takuwaje mwanafunzi aulize swali na mwalimu?
Karibu.
Oh, so swali yenyewe huitaki.
Si hata mwalimu anaulizaga wanafunzi maswali
Sina
Si hata mwalimu anakifunza wanafunzi anawaulizanga kaswali kamoja ili aone kama wanafaulu.
ili aone kama wameelewa.
huenda swali likanichanga nikaogopa kuja hapa mara ya pili labda.
Oh, asante. Sawa.
Lakini hebu leta nione kama niko na ufahamu wa hilo swali ama nitashindwa. Nikishindwa nitakwambia hapa siwezi nikaliongelea. Leta swali.
Asante. Swali yangu ndogo, kwa sababu wewe si umesema Mkristo. Kuna kitu naona wanasemanga inaitwa Good Friday na Easter Monday.
Yeah.
Hii kitu je, iko kwa Biblia au ni fikra za watu? Good Friday na Easter Monday imeandikwa wapi katika kitabu cha Biblia?
Katika uchambuzi wa Biblia nikiwa na pita pita sijakutana na Good Friday ama Easter Monday. Sasa siwezi zungumzia kitu sijakiona ndani ya Biblia.
Oh, so hakuna.
Kulingana na sijasoma yote. Kama ipo labda mwingine mwenzangu ameona mahali anaweza nisaidia nikitoka, lakini kwangu sijalipata.
Enda unitafutie ukiipata, ama uulize pia mchungaji, ukiipata niletee. Manake mimi nilitafuta nikakosa.
Alhamdulillah.
Hiyo Good Friday na Easter Monday. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Si unaona ndogo? Salim, sijui wewe anakuhitaji.
Naitwa Gershon.
Gerison. Asante sana. Gerison ni Mkristo, Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, alafu weke ka sauti juu kidogo ndio tuweze kukupata kwa wepesi na kwa uzuri. Ndio pia kama ni shahada tuisikie kwa uzuri. Utamke tu vizuri, haina tatizo. Kama wewe Mkristo ungekuwa na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi ningependa kuuliza kama Mtume Muhammad na Yesu Kristo wote ni watume. Sasa who is right mwenye naweza fuata? Yani nafuata Yesu Kristo mtume ama nifuate Mtume Muhammad? Wote ni watume.
Hii tuko zama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sawa uniulize kati ya Ruto na Uhuru nani rais wa kufuata? Saa hii tuko wakati wa uongozi wa Rais Ruto, hatuko katika uongozi wa Uhuru.
Ijapokuwa Uhuru naye pia alikuwa rais wa
Unanipata? Ijapokuwa Uhuru alikuwa ni rais, so Yesu alikuwa ni nabii, lakini saa hii hatuko katika utawala wake, tuko utawala wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho, lakini wote mitume wa Mungu na wote tunawaamini, hakuna ambaye tunayebagua, lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kama Amerika. Saa hii Amerika kiongozi wao anaitwa Trump, lakini Biden alikuwa ni rais, lakini saa hii wa Amerika hawezi kufuata sheria ya Biden kwa sababu ameondoka, lakini amebaki title ni former president. Na nipata vizuri, wote ni marais, lakini kuna yule ako kwa cheo saa hizi anaitwa Trump, lakini saa hii naye yule yuko kwa cheo ambao anafaa kufuatwa saa hii ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani 3:31. Yaani wewe utaelewa tu polepole. 3:31.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
basi nifuateni. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malizia
Hapo atakupendeni Mwenyezi Mungu
hapo, Mwenyezi Mungu atatupenda tunapomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia,
na atakukufirieni madhambi yenu,
na Mungu atatuondolea madhambi yetu kwa ajili ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Unasikia? So sisi saa hii tuko katika chini ya kivuli ama chini ya uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Isa ibn Maryam, Nabii Ibrahimu alayhi salam, hawa manabii wote tunawaamini kwa sababu Musa wote tunawaamini kwa sababu ni Waislamu ndugu zetu.
Musa, Ibrahimu, Nuhu, Yakobo, wote.
Sasa huyu Mtume Muhammad, yani naweza amini aje kitu kama alifanya nini ndio akuwe yani kiongozi kubwa kuliko hao wengine wote?
Ni kwa sababu Mungu alimpatia. Unajua Mungu akipatia mtu kitu huwezi kuwa na wivu na yeye. Sasa wewe ni kama unakuwa na wivu na yeye kwa sababu kapewa na Mungu. Ni kama hata hapa Kenya kuna wale wamepewa uongozi, huwezi kuwa na wivu nao. Wewe hujapewa na mimi sijapewa. Sasa tunakaa hivyo, wanatuongoza.
Hata mwenzako usilalie mlango.
Sasa Mungu kampenda Bwana Mtume, kampa uongozi na akampa mtume wa mwisho 33:40 Qur'ani. Sasa huwezi uliza Mungu swali. Sasa ni wewe uliende uulize Mungu, wewe Mungu kwa nini ulimpatia huyu hukumpatia huyu? Sasa wewe utakuwa na question Mungu. Ni kama wewe uliandika barua uzaliwe Kenya.
Hapana.
Kwa nini Mungu alifanya uzaliwe Kenya?
Ni mipango yake tu.
Aba, sio mpango ya Mungu, na ndio hiyo akapanga mtume wa mwisho Muhammad. Sasa hatuwezi uliza Mungu, sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Basi Mungu kampa hiyo. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Sasa kitu mtu amepewa na Mungu ndio hivyo, hatuna ya kwenda kuuliza uliza, hapana. Sisi kazi yetu ni kutii na kufuata.
Oh, okay, nimeshaelewa hapo.
Ushaelewa? Wekelea swali nyingine.
Swali lingine nikiuliza upande wa Kristo kama hii kanisa ya Katoliki hivi. Nilisikia wanafanya ibada ya wafu. Sasa hiyo ibada ya wafu au wafu, kwani kuna nini yenye inaendelea kwa wafu? Juu hiyo Biblia inasema hao wafu hawakutani, hiyo walio wafu hawezi kutana na walio hai. Sasa hiyo ibada ya wafu hata wanatoa sadaka, inakuwa aje na inasaidia aje? Hebu nieleze hapo.
Sisi tunajua wafu sio wale tu wameingia kaburini. Hapana. Wafu wako
Hata wanaotembea barabarani.
hata wanaotembea barabarani ni wafu wengine, na ndio Mwenyezi Mungu anasema anawahuisha, anawapatia Uislamu. Maanake walikuwa wamekufa katika kiimani na kila kitu. So wanapofanya ibada ya wafu hiyo wa Katoliki, tabidi sasa utafute kama ni ule mtu anaitwa father, muulize, wewe mnafanya ibada ya wafu wakati mfu aliyekufa ni mmoja? Unaona, wako na nini zao na mambo zao wako nazo. Wewe ni kanisa gani?
Sitaki kutaja kanisa, ni mzuri kweli.
Sema tusione haya.
Hivi kanisa lako kwani ni la siri ama ni gani? Mbona usilitaje tulijue?
Hata vitu vya sirini vinafunuliwa tu, vinaonekana.
Mimi ni mwana ACK.
ACK Anglican Ama ACK ni African ama ni Anglican ama ni gani?
Anglican Church of Kenya.
Anglican Church of Kenya.
Church of Kenya.
Church of Kenya. Oh, nyinyi mnafanyanga ibada ya wafu?
Hapana.
Okay. Asante sana. Pia Yesu alikuwa Mwanglikani?
Yesu alikuwa Mkristo.
Sijauliza kama alikuwa Mkristo. Alikuwa akienda Anglican.
Sasa yeye ndio kanisa na hizi kanisa zote zinaomba yeye. Sasa ataenda kwa kanisa? Hawezi enda kwa kanisa juu yeye ndio kanisa.
So Yesu hakuenda kanisani.
Sisi tuna, yaani yeye ndio kanisa.
Hii Anglican makao makuu yake iko nchi gani? Headquarter.
Hiyo sijafuatilia juu.
Anglican iko hapa Uingereza.
Canterbury ndio makao makuu.
Canterbury. Na Yesu hajafika hapo Canterbury. Sasa shuari hata wewe mambo mengine afala takirun. Mambo mengine ya kufikiria tu.
Yesu alienda Uingereza.
Yesu amefika Uingereza. Yesu ni baina ya hapa Masri, hapa baina ya Jordan nini hapo anaingia hizo miji ziko hapo, na ukienda kule misikiti ndio zimejaa. Mambo mengine ya macho. Wewe unakimbizana na Waingereza ambao ndio wamekuja wametutawala huku. Alafu wewe unachukua dini yao. Alafu wewe ni Mkenya unajiita Anglican. Shehe, kuwa Muislamu haya yote yakutoke. Yaani Uislamu ndio njia ambayo haina upendeleo wa hivi wala hivi. Yaani Uislamu is very simple. Na katika makao ya Waislamu ni kule manabii walipokanyaga. Yaani makao makuu ukienda ni popote manabii walipokanyaga. Ukikanyaga Maka, Nabii Ibrahimu alayhi salamu alikanyaga pale. Tena Mungu anatuambiaje? Tufuate mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. So Uislamu ni katika ni dini ambayo manabii wote wamekuwa involved katika Uislamu. Ukienda hapo Israeli ambayo ni Palestine, Yesu alikuwa ni Mfalestini. Israeli ni nchi imetengenezwa 1948. Kama unajua historia vizuri, watu wametolewa wakati wameuawa na Hitler huko, ndo wakaletwa wakakataliwa nchi zingine, wakapokelewa na Wafalestini. So Yesu alikuwa ni Mfalestina pale, kwa sababu amezaliwa pale Palestina, ambao mji mkuu wa Palestina ni Jerusalem. Kazaliwa pale Jerusalem, na ambaye ni Muislamu, alikuwa akiingia msikiti huko mpaka leo mahali alikuwa akiingia. Na ndio unaona wewe ukiambiwa Yesu alienda dini gani, unaambiwa Yesu hakuwa na dini. Usiseme alikuwa na dini, sababu utaulizwa alienda kanisa gani, na kanisa ni roho yako. Someone say hallelujah.
Hallelujah.
Sasa unapiga pigo hivyo unapoteza ile ufahamu. Unaona eh? Lakini huwa nawapendelea mazuri lakini hamuoni. So karibu katika Uislamu. Kuna swali nyingine? Maswali naona leo mengi mno.
Sasa hiyo nikiingia katika Uislamu, sasa najiandaa niingie kwa Uislamu. Kuna venye inaweza kuwa hiyo maneno, kama nimeenda mahali hakuna hiyo kanisa, yani iko mbali na niko job hizo siku mingi. Sasa hiyo kuswali inakuwa kama kuingia kanisani, hiyo kuingia hiyo Uislamu imekuwa hiyo kanisa ni ngumu kuingia hizo siku.
Sio ngumu. Mungu ametufanyia wepesi. Ile kitu inatakana ukisilimu ni uende usome kidogo, usome yani ujue sala. Sala unaweza swali pale kazini. Sawa eh? Wakati mnafanya kazi saa 7 ikifika mmepewa wakati wa lunch. Unachukua cotton ama nini, unatandika kando sehemu, unajua namna ya kuchukua udhu, unachukua udhu, unaswali pale, swala yako inaswihi. Yaani Uislamu haijafanya uzito kwa wanadamu. Hapo hapo kazini unaswali, unamaliza, unaendelea na kazi yako. Na alafu masaa ya sala hakuna wakati utainterfere na kazi yako. Kazi yoyote watu wanafanya hapa Kenya, unafanya kuanzia saa 1 ikifika saa 7 watu wanapewa lunch time. Lunch time, hiyo lunch time wengi wanapewa 30 minutes. Sala inachukua 5 minutes peke yake. Na umepewa 30 minutes. Kwa sababu uko na 25 minutes ya kwenda kula chakula yako na nini. Saa 10 watu saa 10 ndo hao wanatokea kazini. Saa 10 ndo unaswali asiri. Unaswali vizuri. Hiyo ingine sala ni ya magharibi saa 1 na saa hii tunaswali saa 1 juu ya jua, lakini uwanga tunaswali 6:30 hapo hivyo. Lakini saa hii jua lime nini sana, ndio hiyo tunaswali almost saa 1. Unanipata vizuri? So saa hiyo utakuwa nyumbani unaswali, na hiyo ingine ni saa 2. Hiyo ingine ni saa 11:30 asubuhi. Hiyo ni wakati unajitayarisha ndio uende kazini unaswali. So hakuna mahali ambao Uislamu unainterfere na shughuli zako zingine. Yaani Uislamu unakufanyia pesa. Alafu sala inachukua dakika 5, dakika 6 au dakika 7. Haipitishi hapo sala. Manake sala ile ndefu raka 4 peke yake. Hiyo ingine kama ni fajr raka 2. Unanipata vizuri eh?
Magharibi rakaa tatu. Yani inakuwa ni wepesi. Uislamu ndio dini nyepesi kwa mwanadamu yoyote. Na ikienda umechelewa na sala moja, kwa mfano hujaswali dhuhuri saa 7 hujaswali, ulikuwa labda umeghafirika kabisa, basi ikifika saa 8 ama saa 9 unaweza swali dhuhuri, au ukikosa saa 10 wakati unaenda kuswali asri, unaswali dhuhuri alafu unaswali asri. Lakini kuwe kuna kisababu, ndio vizuri kusoma, ndio ujue namna ya kusali namna gani. Yani Uislamu umekufanyia wepesi, hakuna uzito.
Na ukiona labda sala, kwa sababu kuna wengine wanakaa kazini mpaka usiku karibu saa 1 huko saa 12 huko, ule wakati wa kuswali dhuhuri unaweza kutanguliza ukaswali na asiri. Ndio maana kusoma ni
Unaona, ndio maana kusoma inakuwa ni mzuri. Ukisoma Uislamu unakuwa wepesi zaidi kwa kila jambo.
Oh. Sasa
Lakini wewe mtu akutoka Western, tena Western imejaa misikiti
mimi sio Western, umejuaje ni Western?
Wewe sio Western?
Okay, sasa nikiuliza
Wewe mtu wa Western wewe ukikosekana nini Western tu tunajuana. Unajua hii Kenya hata tukiangalia mtu tu face tunajua huyu sehemu fulani sehemu fulani, hata akiongea sauti. Wewe mtu wa kutoka hizi sehemu za Western. Na Western alhamdulillah misikiti zimejaa pande ya Western. Sehemu nyingi, ingia Bungoma misikiti utazipata pale, ingia Webuye utapata misikiti pale, panda hivyo Busia misikiti zimejaa, enda Kakamega misikiti ziko, ingia Mumias ndio usiseme, misikiti iko kona, kila Mumias ukipiga kona msikiti. Alhamdulillah, walibahatika, walipata neema Uislamu mbele sana.
Sasa hiyo unasema in case kama yani niko peke yangu, niko mahali penye sijaona kama mwalimu wangu kama wewe. Sasa naweza kuaje kwa hizo masiku zenye
Utaswali kwa sababu itakuwa usasoma. Sasa hii ukisilimu tunakupeleka hapa msikiti ya Mukuru kwa Reuben unasoma. Sasa ukisoma unajua sala inaperformiwa namna gani kwa muda wako ukiwa peke yako unajua.
kwa muda wako wewe mwenyewe.
Unaona eh? Na Mungu ametufanyia wepesi, hata ukienda ushindwe kibla iko pande gani, kwa sababu tunaambiwa popote ambapo tuko tugeuze nyuso zetu katika msikiti wa Maka. Unaona, ukikosa kibla iko pande gani, hata ukiswali umeangalia huku bado inakubaliwa. Yaani Uislamu imefanywa wepesi, bora tu usome ujue. Kuna vitu vinaitwa dharura.
Sawa.
Haya, nyanyua kidole, sema bismi, ndio unasilimu hivyo. Au mengine unaenda kusoma.
Bado sijakuwa tayari, ndio naulizia ndio kupata hiyo.
Oh, hujakuwa tayari.
Sasa kama unasema kuna lazima niingie msikitini ama nikishaingia hata mara mbili hivi ama mara tatu hivi naweza kuwa tu sawa, hata naweza swali tu.
Msikiti ikiwa karibu ni lazima uende.
Oh.
Si ati msikiti tena iko karibu, wewe unakula tu jugu zako hapo, hutaki kwenda msikitini. Makosa, utapata dhambi. Msikiti ikiwa karibu unaenda unaswali msikitini, unapata thawabu nyingi, na ndio vizuri kusoma Uislamu ndio ujue. Hiyo nimekuambia ni dharura, labda uko msituni huko na hakuna msikiti na mnafanya kazi huko msituni, unaswali hapo hapo. Labda umeshikwa na polisi, umefungwa pingu, umekaa mahali huwezi nyanyuka, huwezi fanya nini, unaswali pale pale, unatia nia, hapa niko katika rukuu, hapa niko katika sijida, na unamaliza hapa, natoa salamu, natoa salamu. Yaani Uislamu umefanywa wepesi kwa kila kitu, katika kila situation ambayo uko.
Sasa nikimalizia ni sasa nimesha silimu, sasa mimi ni Muislamu bado, yani ndio, yani for example
Sasa wewe Muislamu. Ndio nasema sasa ukisilimu kwa sababu uko na hiyo nia, Mungu akutimizie hiyo nia uwe Muislamu.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Sasa hapo na kama mzee ama baba yangu naye ako kanisa ingine kama sema rafu kama ACK Anglican, na mama naye ako kama jeshi la wokovu. Ni kesi kama kiti imepatikana kama matanga hivi, hii mazishi hizi kanisa inaweza kuwaje ndio kwa hiyo mwelewano, juu kanisa yangu mimi nyingine, yani tumetofautiana kikanisa yani.
Haina tatizo. Faida ukisilimu kuna kitu inaitwa certificate. Ni vizuri uchukue certificate, inapeanwa hapa Jamia Mosque for free, certificate ya kusilimu. Hiyo certificate ukiwa nayo, na ni vizuri ndio nikakwambia kwenda msikitini kusali, ili wale Waislamu wako pale wakujue wewe ni Muislamu ndugu yao, ili ukifariki wako na evidence ya kupeleka ima kwa chifu ama nani, huyu ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa akihudhuria msikitini, anajulikana. So watapatiwa wakuje wakuzike pale pale kwenu kama unataka uzikwe pale bila wasiwasi.
Na unaweza kuandika pia will, unaweza kuandika pia hata will.
Na unaweza andika ukiwa hai, mimi nikifa nizikwe na Waislamu, na ukaandika na ukapiga signature ukapatiana msikitini kama unaona kutakuwa na mvutano.
Ukapeleka hapo msikitini, mimi nikifa.
Unanipata vizuri, itafuatwa ile wili yako, utazikwa na Waislamu na itakuwa na mvutano. Because wale watu naona uanga wanavutana, Wakristo wanavutana kwa ajili ya kufanyia mwili biashara, tusidanganyane.
Wanavutana kwa ajili ya, si ati wanapenda tu kuzika, wanafanya kwa ajili wanataka biashara na ule mwili. Biashara gani? Wanataka kuchangisha. Wanataka kufungua ma WhatsApp ndio wachangishe. Oh, sijui wewe lete 2000, lete hii, waokote hizo pesa ndio ifike siku watu wakuzike, wabaki na ile pesa. Wanajua Muislamu ukifa hakuna mambo ya kuchangishiwa, kwa sababu nachangishiwa nini? Labda tu kuwe na bill kwa hospitali. Hiyo ndio watu wataenda pale msikitini, imamu anyanyuke, ambie Waislamu ndugu yetu amefariki, yuko na bill pale hospitalini, Muislamu mmoja ajitolee ama wawili au 10, tulipe hiyo bill, tuchukue mwili twende tukazike. Kwa sababu kile kinachohitajika ni sanda na kwenda kuchimba simo, kwenda kuchimba ile shimo ya kumzika. Ni vitu vidogo tu vinahitajika, unazikwa. Gharama ya mazishi ya Muislamu ni ndogo sana. Na Muislamu akiwa tajiri katika ile eneo akasikia kuna ndugu yake amekufa na anakataliwa kwa sababu ya bili, anajitolea kwa sababu anajua anapata thawabu kwa Mungu. So Uislamu inakuwa ni wepesi. Sasa Wakristo wengine wale watu wao wamesilimu wanaona hapa hatupati kitu, kwa sababu wao wanajua mtu akifa hii ni biashara hii.
Lazima atavuruga.
Hii lazima sasa tuchangishe tupate kakitu. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu nisaiona watu wanafuruga, unaenda unamuuliza, hivi nyinyi mnataka maiti kwa ajili ya nini haswa kubwa? Na nyote mtazika, si mtazika mwisho. Sasa nyinyi mnataka kumweka mochari ili mchangishe changishe. Ati abaki na kakitu, wakati sio mzuri kufanyia mtu biashara wakati amekufa, ana haki yake astiriwe.
Haya, na kama naweza kuwa niko kama na mabibi wawili hivi, kuna mkubwa na kuna mdogo hivi, na niko na hizo boma mbili nimejenga huko na huko, naweza kuwaje? Naweza zikwa penye nataka ama?
Wewe ndio utasema kama wewe unataka kuzikwa pande ya bibi ya kwanza wa pili, wewe ndio utasema. Najua sasa hiyo ni yako, wewe ndio utasema ukiwa hai. Na sio lazima uzikwe kule kwako, unaweza zikwa makaburi ya Kiislamu, ni bora zaidi. Sio lazima uzikwe kule. Lakini wewe kama unasikia utazikwa kwa boma ya mke wa kwanza, si wewe ndio utasema ukiwa hai, mimi nikifa, mimi ni Muislamu nizikwe hapa. Sasa wewe ndio utasema ukiwa hai. Sio ugojee ati ukufe watu wavutane, hapana, unasema ukiwa hai. Kwa sababu kifo ni kitu ambacho hakuna mtu atakiepuka. Lazima tutaonja mauti. Kila nafsi, tena Mungu amekuja akasema kila nafsi itaonja mauti. Yaani iwe ya mfalme, iwe ya nani, lazima atapitia pale.
Sawa.
Sasa wewe silimu usome Uislamu ndio utajua hayo mengi zaidi. Uko tayari au bado?
Sasa acha nijipange, nitakuja.
Inshallah. Basi hatuwezi kukulazimisha, kazi yetu kukufikishia. So karibu sana.
Sawa.
Sawa. Salim, sijui wewe anakuitaje?
Unaniita Enoch.
Enoch. Ala.
Ala.
Na kuna Enoch mwingine tulikuwa naye hapa lakini kasilimu ule.
Enoch.
Hata kuna watu walikuwa wananiuliza, alikuwa anatushikia vitabu hapa juzi, wanauliza huyo kaka amesilimu, ule kaka alisilimu, ila tu hakusilimu hapa, watu wanaulizia ameenda akashika shahada hapa kwa msikiti ya Mukuru kwa Njenga.
Yule sio msikitini.
Amesilimia pale, Muislamu anaendelea kupata masomo yake. Watu wanapata ujumbe hapa. Enoch, wewe Muislamu Kristo?
Kristo, Mkristo.
Mkristo. Utapandisha kasauti kidogo ndio nikupate vizuri. Aya, weka swali tusikie ile ungependa kuwauliza Waislamu. Mimi ni Muislamu alhamdulillah, kwa neema ya Uislamu.
Oh, nilikuwa nauliza, unajua kwa nini kwa Kikristo, yani Yesu alikuwa anakuja kuhubiri ya Injili ya Mungu. Sasa kwa upande wenu sasa huyo mnaita aje, Isa ama mnaita aje? Yani yule alizaliwa na Mariamu.
Tunamuita Isa ibn Maryam.
Oh, alikuja vile alizaliwa, alikuja kufanya nini sasa? Kwa nini? Kwa injili yenu.
Oh, Nabii Isa ibn Maryam alipotumwa na Mwenyezi Mungu alikuja kufanya hii kazi. Qur'ani 3:49. Teremka pole pole anaipata vizuri.
Taratibu.
Taratibu, mbona bila kifua?
Hapa bila kifua hapa tutumie kifua hapa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Na Mungu anamfanya huyu Nabii Isa mtume kwa wana wa Israeli. Sasa alikuja kufanya nini sasa akiwa mtume kwa wana wa Israeli?
kuwaambia,
Alikuja kuwatangazia wana wa Israeli.
nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, Kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Teremka.
Na ninawaponesha vipofu na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Teremka.
Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu.
Asante.
Bila shaka katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini.
Unasikia? Yaani yeye amekuja kwa watoto wa wana wa Israeli. Kwanza akawafanyia zile miujiza aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Kisha akaendelea kuwakataza mambo fulani. Qur'ani 5:72. Hii amekuja kutangaza mambo mengi lakini kwa wana wa Israeli. Kwa sababu hakutumwa kwa Mnandi wala Mkikuyu wala Mjaluo wala Mkisii. Katumwa kwa wana wa Israeli. Sikiza 5:72 anawaambiaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Asante.
Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
Yesu alikuja kuambia watu waabudu Mungu, wasimwabudu yeye. Wanamwabudu Mola wao, Mola wa Yesu na Mola wetu. Yaani Mola mmoja ndio tunafaa kuabudu. Malizia.
kwani anamshirikisha Mwenyezi Mungu,
Yesu alikuja kutangazia watu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anayesema Mungu ana mtoto, anasema nini, analeta shiriki.
hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Yaani Mungu atamharamishia, hawezi kuingia paradise. So yeye alikuja kutangaza kuwa anayefaa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake.
Aha, alafu sasa sijui nataka kusema aje sasa.
Kabla hujasema hayo mengine, alifundisha mengi. Anafundisha mengi 19:30 Qur'an. Huyo huyo tu Nabii Isa anafundisha mengi tu. Ndio useme yako. Yaani alipokuja lakini aliconcentrate na Banu Israeli, wana wa Israeli. Sikiza anasemaje.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema, kwanza alikuja akawatangazia watu kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii,
Kumbe yeye alikuwa amepewa kitabu, ndio kitabu cha Injili, na pia amefanywa awe nabii. Kumbe yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, huyu Yesu mtoto wa Maria. Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Tena alitutangazia kuwa amebarikiwa popote atakapokuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Kumbe alikuwa na mamake na ameambiwa amfanyie mazuri mama yake, asiwe jeuri mwovu.
wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Teremka. Kumbe amani iko juu yake siku aliyozaliwa. Alizaliwa siku ya amani,
na siku nitakayokufa
na siku atakayokufa atakufa kifo cha amani, sio kifo cha kuchapwa na kuwekelewa misumari. Hakuna kifo cha aina hiyo, ni kifo ya laana hiyo.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asante.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndiyo Yesu mtoto wa Mariam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Wakristo wanafanya shaka kwa sababu Yesu hakutumwa kwao, ametumwa kwa wana wa Israeli, na ndio unaona Wakristo wanashaka sana na yeye kwa sababu hawakutumia. Lau angetumwa kwao hangekuwa na shaka.
Alafu sasa vile tunaambiwa sasa Yesu, kabla Yesu hajazaliwa kulikuweko na yani prophetic, yani kulikuweko na nini unabii kwamba Yesu atazaliwa. Sasa kulingana na huyo sijui sa watu wa Mariamu, kulikuweko na prophetic ya kwamba kuna huyo nini atazaliwa.
Ilikuwa kwa Qur'ani 3:45 ilikuwa unabii uliletwa kuwa atazaliwa Nabii Isa ibn Maryam, tena ililetwa na malaika. Sikiza habari 3:45.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, e Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ewe Mariamu, Teremka,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
teremka, teremka. Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Teremka, teremka, teremka.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali na hali mtu yeyote hakunigusa? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo uliambia kuwa, basi likawa.
Utabiri uliletwa tena ni malaika alikuja kwa Mariam, mpaka Mariamu akawa anashangaa, nitazaaje mtoto na hakuna mwanaume amenigusa kwa desturi ya dunia hii? Akaambiwa utapata kwa sababu ni Mungu ameamrisha hivyo, na ikaja ikatimia, akapata. Tena alipopata alienda katika chini ya mtende akawa anazaa, na huku anasema laiti ningelikufa kabla ya haya, kwa sababu anasikia uchungu, kwa sababu yeye kwanza alikuwa ni bikira na ndio anajifungua mtoto. So ana uchungu pale, anapata uchungu mkubwa sana, lakini Mungu anamwambia usihofu, litikise hilo tende, kisha hapo chini ya tende utapata maji mazuri unywe na litue jicho lako. Na akafanya hivyo na akatulia. Ndio anaitwa Mariam binti Imran, akamzaa Nabii Isa ibn Maryam, lakini katumwa kwa wana wa Israeli.
Alafu sasa kwa kikwetu vile sasa alizaliwa Yesu, kwanza kuna jina ya, wakati alizaliwa alikuwa anaitwa Emmanuel, yani God with us.
Hakuna andiko Yesu alipozaliwa aliitwa Emmanuel. Huo ni utabiri wa Mathayo peke yake ambao hakuna mtu mwingine aliyetabiri. Alafu huyo malaika anamshangaa, mbona akuje kwa Mathayo aseme ataitwa Emmanuel? Alipokuja kwa Luka hakusema Emmanuel, alitaja jina lingine. So sijajua.
Hapana, wakati alitahiriwa baada ya sijui 80 days sijui akatahiriwa kwa huko akapewa jina Jesus Christ.
Hiyo utabiri ni ya uongo, kwa sababu utabiri uliokuja inasema hivi 1:18 kitabu cha Mathayo ni utabiri ambao zinachanganya ya Biblia, kwa sababu ya Mathayo inaeleza vitu vingine, kwa Luka anasema sio hivyo. Utasikia Luka naye anasema aliambiwa aite mtoto nani? 1:18 baba, tumpe vitu hapo pole pole tu.
1:18.
Kama imeraruka tuna ingine hapa.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariam mama yake.
23 ndio nasema. Lete hii.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Sikiza, anaambiwa tazama, bikira atachukua mimba. Huyu ni Mathayo ndio anatoa hiyo nini statement.
naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana.
nao watamuita jina lake Imanueli,
Nao watamuita jina lake Imanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi. Tukienda kwa Luka, Luka anasema hiyo ni uongo. Anasema malaika hajasema kitu kama hiyo. Luka anasema hiyo ni uongo wa Mathayo. Luka 1:26. Luka anasema hiyo ni urongo ya Mathayo. Luka anasema mtoto ataitwaje?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli atumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Na kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Asante.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Allah, kumbe Luka anasema ile Emanueli ni ya uongo.
Uongo.
Kwa sababu Luka anatuambia malaika alisema huyo mtoto ataitwa nani?
Ataitwa Yesu.
Luka anasema mtoto ataitwa Yesu. Mathayo anasema ni uongo, sio Yesu, ataitwa Emanueli. Sasa utafuata gani?
Hapo sasa
Sasa utafuata na gani? Namalizana na huu na kuweka hapa, usiwe na wasiwasi. Tufuate ya Mathayo, tufuate ya Luka. Kwa sababu hivi malaika alizungumza statement mbili tofauti ama alizungumza gani? Je, malaika alisema mtoto ataitwa Emanueli au malaika alisema mtoto ataitwa Yesu?
alisema Luka alisema ataitwa Yesu.
So malaika amesema mtoto ataitwa So nani huyu naye alikuja akasema ataitwa Emanueli?
Yesu. Lakini si baada ya
Kwani malaika aliteremkia watu wawili tofauti?
lakini baada Yesu alitokea baada ya kufanya yani kutahiriwa.
Sina shida, mimi nimeuliza swali. Ndio nataka tuelewane. Ndio nikakwambia Biblia ukifuata utachanganyikiwa haraka. Kwa nini? Mathayo hakuna mahali anasema mtoto ataitwa Yesu. Mathayo hakuna mahali anasema kuna utabiri ulikuja mtoto ataitwa Yesu. Mathayo anasema hakuna. Mathayo anasema tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto naye ataitwa Emanueli. Hiyo ni Mathayo. Unapokuja kwa Luka, Luka anaruka, anasema hakuna, malaika alisema mtoto ataitwa Yesu. Dakika moja tu, umenielewa?
So katika Qur'ani ndio unasikia ataitwa Isa, hakuna ingine ni Isa. Lakini katika Biblia Mathayo anakuja na yake, huyu Luka naye anakuja na yake. Sasa tunashangaa huyu malaika aliteremka mara mbili au aliteremka mara moja? Na kama aliteremka mara moja, alileta ujumbe gani haswa?
Sasa sijui sasa.
Hauna habari. Na ndio hivyo utachanganyikiwa ukifuata Biblia, fuata Qur'ani uchanganuliwe. Yaani uelewe. Lete swali lingine, maana maswali naona yamekuwa mengi.
Alafu sasa kwa kikwetu, yani Kristo, wa Kristo.
Yaani kwa kikwenu, yaani wa Kristo.
Hapo mwisho Yesu alikuja kusulubiwa ili Wakristo waokolewe. Sasa kwa kikwenu inakuwaje?
Goja kwanza. Hapo kwanza mimi nataka nielewe. Wewe kwa Kristo Yesu alikuja akauawa ndio muokolewe. Mnaokolewa kutokana na nini? Ndio nataka kwanza unieleze.
Dhambi, yani tulikuwa
Dhambi. So saa hii Wakristo hawana nini?
hawana dhambi. Wale wanamwamini hawana dhambi, yani
Oh, so Wakristo saa hii wale wanaamini Yesu hawana nini?
hawana dhambi.
Wewe unamwamini Yesu? Wewe hauna nini?
Sina dhambi
Biblia unasemaje? Tuna mtu ambaye hana dhambi hapa. Petro wa kwanza waraka wa kwanza 1:8. Tuulize Biblia. Wewe unatembea hii duniani na una dhambi? Wewe unafaa uwe umeenda peponi. Unafanya nini kwa dunia ati una dhambi? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8. Wewe 1:8. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 kama sijakosea.
1:8. Waraka wa kwanza.
Wa Yohana 1:8.
Inasema kwenye kuandika.
Muonyeshe hapo, sio mimi niliandika.
Ndio hii hapa. Inasema tukisema kwamba tuna dhambi,
Ukisikia watu kama nyie, wewe unasema mkiwa na Wakristo wenzako hamna dhambi. Ukisikia mtu anasema hana dhambi,
twajidanganya wenyewe,
Allah, kumbe ukisikia mtu anasema hana dhambi anajidanganya mwenyewe.
mwenyewe,
Malizia.
wala kweli haimo ndani yetu.
Kumbe ukisikia watu wanasema hawana dhambi, hawana ukweli.
hawana ukweli
Hawana ukweli kwa sababu wewe uko na dhambi. Kila binadamu hapa ako na dhambi zake, na ndio tunapewa mlango ya kutubu dhambi. Na ndio wewe ukienda kanisani utoe sadaka, mchungaji anakwambia toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi sawa. Ukimaliza tu kutoa, anabadilisha tu na anasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo inaku.
Siku hiyo
Wewe hujai muuliza hii mzigo tutachukua ni gani? Yaani nyinyi mnaimba tu bila kuconsider. Unafaa muulize pale pale, we mchungaji, hii mzigo tutabeba kila mtu yake mwenyewe ni gani? Wakati Yesu katubebea. Yesu hajakubebea dhambi, wewe ni utubu kwa Mungu. Yesu alipokuja kuhubiri, alihubiri injili ya kutubu. 4:17 Mathayo. Wewe unatembea yani hapa Kenya na una dhambi? Hey, wewe.
tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo. Yesu alikuja kuhubiria watu watubu. Kila mtu ana dhambi aende atubu. Una dhambi za dhahiri na dhambi za siri. Unafaa kila wakati unatubu kwa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuja amehubiri pia Qur'ani tutubu kwa Mungu. 66:8 Qur'ani. Yaani nyinyi mtembee huku ati hatuna dhambi. Wakati ukienda huku tena dhambi nyingi she. Hala hataki kuzitaja nyingi dhambi. Safiri.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini,
Kwanza dhambi nyingi sana. Kwanza sitaki niingilie sana, utasema labda ni chuki, lakini jana nimeona tena mchungaji mwingine anafukuzwa hapa sehemu ya Ruiru, sijui naye badala afanye uchungaji asaingie ile mambo ya kaumuruti. Yaani mambo ya gay. Ama nyinyi hamkuangi hii Kenya mkaona hivi. Na si ati ni watu wengine wanaenda kuleta fujo, ni Wakristo wenyewe wanasema huyu tunamjua tabia zake, lakini wacha tuache hiyo. Hiyo ni ya mtu. Sikiza inasemaje?
enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo kweli ya kweli.
Enyi mliamini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuja alituambia mtubu kwa Mungu. So inafaa utubu kwa Mungu. Na ukiona mtu anayekuhubiria hakuambii utubu kwa Mungu, anakudanganya Yesu alibeba dhambi yake, hiyo injili ni ya uongo.
Na huyo ni Conman.
Huyo ni conman. Lazima uambiwe utubu. Kila mwanadamu ana dhambi anafanya, anafaa kutubu kwa Mungu.
Na ndio unaona kama hii Ramadhani sisi inakuja tunasema alhamdulillah, ukiipata ni mwezi wa kuleta tauba kwa Mungu, ni mwezi wa kuomba maghfira kwa Mungu. Lakini wewe unatembea kifua wazi ati mimi sina dhambi. Na ukifanya dhambi unaulizwa dhambi yako imeenda wapi? Yesu amebeba. Lakini wewe ukienda uzini alafu upate ukimwi, tunakuuliza dhambi amebeba nani? Yesu. Ukimwi nani amebeba? Wewe. Kwa nini unabeba ukimwi basi? Si ungepatia Yesu abebe zote? Ni swali tunauliza. Yaani wewe mbona ubebe ukimwi, Yesu abebe dhambi? Wewe huoni kuna kitu tunadanganywa hiyo? Hakuna dhambi uko nayo kila mwanadamu. Mwanadamu yoyote, hakuna binadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye hana dhambi. Ambaye anatenda wema asitende dhambi, atakuwa huyo sio binadamu. Lazima anateleza. Na unateleza kwa kujua na kwa kutokujua. Sisi wote binadamu. Unajua shida ni watu wengine wanajifanya kama malaika. Sisi zote binadamu bana. Kuna mtu ana hata kukasirika kwingine ni dhambi. Na kila mtu anakasirika, unaenda unakasirika kasirika nini, mambo mengi tu. Bado vizuri, ama unateleza unatoa neno mbaya inamuudhi mtu, dhambi hiyo. Umeipata eh? Umepata vizuri eh? Suleimani?
Nipo.
Sikiza Biblia inasemaje?
Inasema basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Ni 24 25:4.
25:4. Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Itakuwaje mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke akasema ako safi?
Tazama, hata mwezi hauangazi, wala nyota si safi machoni pake.
Hata nyota na mwezi sio safi machoni pa Mwenyezi Mungu.
Seuze mtu aliye mdudu.
Useuze mtu aliye mdudu. Ukisikia mtu aliye mdudu, maana yake wewe unajua biology, si ndio? Ile nini, wakati ile maji inayotoka inaenda kama mdudu, si unajua inaogelea hivyo. Wewe unajua umepitia hizo mambo ya biology, unajua. Yaani ni ile mbegu inakuwa ni kama mdudu inatembea hivyo. Ndio ikipata ile mbegu ya kike, alafu ndio inadunga pale, inakuja sasa inaanza kutengeneza mtoto kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. So kila mwanadamu ana dhambi. Hakuna binadamu mtakatifu.
Si eti sasa nilikuwa namaanisha hatuna dhambi, yani tuko na dhambi, lakini sasa tukiamini Yesu tunasamehewa.
Oh, mna midhambi. Oh. So saa hii wewe unamwamini Yesu?
Ninamwamini.
Si ni kumaanisha saa hii hauna dhambi?
Niko na dhambi lakini sasa
Sasa una dhambi gani wakati unasamehewa gani?
yani sasa kulingana na kwani kuamini Yesu, yani tunasamea kulingana kupitia kwa njia ya rehema, yani
Si umemwamini Yesu? Si maana yake huna dhambi wewe.
yani niko na dhambi lakini
Sasa uko na dhambi nyingine gani?
juu sasa Biblia nasema hakuna aliye wa haki hata mmoja.
Na ndio naambiwa unatubu kwa Mungu. Alafu siku ya mwisho ndio tutaenda kulipwa na Mungu, sio hapa duniani. Pana. So wewe una dhambi na Yesu hajakuja kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu, hakuna. Hakuna hiyo. Wewe utabaki na midhambi yako mpaka utubu kwa Mungu. Pole sana kama ulikuwa unadhani unakufiwa na dhambi ya mtu. 18:20 kitabu ni kile cha Ezekieli, tumsaidie. Kuna kubebeana midhambi. Yaani wewe uende uzini huko, utoe pesa, usikie raha wewe, alafu Yesu abebe dhambi. Hata nyinyi mnamfanya Yesu kama pipa ya City Council. Yaani wewe ndio unaenda na pesa yako, unakodisha lodging, unafanya uchafu wewe, unasikia raha wewe, alafu Yesu abebe midhambi akiwa huko Israeli. Yaani wewe hapa Ruben upige mtu ngeta, uchukue simu, uuze simu, ununue kuku, ukule kuku, usikie vizuri, alafu Yesu abebe hiyo dhambi ya kupiga ngeta.
Huo ni uonevu.
Sasa mbona police station imewekwa pale? Polisi angekushika akupeleke kotini, uambie jaji, wewe jaji hujui bana, Yesu amebeba hiyo dhambi. Jaribu kuambia jaji Yesu amebeba dhambi, uone kama huyo jaji angekufunga miaka 2 anaongeza miaka 9. Anasema kwanza una ujinga ya akili. Yaani wewe uende uambie jaji, wewe jaji Yesu tena jaji mwenyewe Mkristo.
Au waseme peleke kwanza, kapimwe kwanza.
Sikiza. Hata jaji anaweza sema kwanza mpelekeni Mathare alafu mniletee ile wiki nyingine. Ati Yesu kabeba dhambi wewe. Ndio unasema hivyo. Anakuambia mpelekwa Mathare alafu nikujie ile wiki nyingine ndio nitayarishe hukumu yako vizuri. Na jaji mwenyewe Mkristo, na utamuona kanisani kutembea na Yesu mimi na, alafu ukikuja ati umwambie dhambi imebebwa na Yesu, anakuambia hiyo ujinga staki, anakuwekea hapa faini ya milioni 2 ama uende Kamiti.
Wewe hakuna mtu kukubebea dhambi. 18:20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Teremka.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Mtoto hawezi kubeba madhambi ya babake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Kila mtu anabeba mzigo wake, ni mpaka utubu kwa Mungu, Mungu akusamehe. Na akikusamehe, unaambiwa mwanadamu anaenda akiteleza, ndio unafaa kutubu kila wakati. Sisi Waislamu mara 5 kwa siku tunaenda kutubu na kumwabudu Mungu. Sio karibu katika Uislamu, dini ya watu wote.
Unajua sasa kwa Kikristo
Dakika moja tu utauliza swali, usiwe na wasiwasi.
ile msalaba Yesu alikuwa anabeba akielekea Golgotha ilikuwa ni ishara ya dhambi ya Wakristo.
Imeandikwa sehemu gani? Sile ni mbao tu, imeandikwa sehemu gani?
Sina uhakika lakini
8:21 kitabu cha Yohana, tumuulize Yesu mwenyewe. Alafu tusikie swali ya wengine. Naona maswali mengi sana huku leo. Na nikusilimu tu, imebaki kusilimu. 8:21 baba.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anaambia watu watamtafuta sana, lakini watu watakuwa wanakufa kwa sababu ya dhambi.
dhambi zao. Lakini ni wale hawatamwamini, wale watakufa kabla hawajamwamini Yesu, ndio dhambi yao wataenda na dhambi zao na watahukumiwa. Lakini yule alimwamini Yesu, yani dhambi zao zitaondolewa.
Wapi imeandikwa katika Biblia ukiamini Yesu unaondolewa dhambi zako? Hebu tusaidie hiyo sehemu.
Yohana 3:16, yani
Yohana 3:16 ikisema tu ukiamini Yesu anabeba dhambi yako, usimame hapo. Wewe ukipata anabeba dhambi simama hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu, niendelee.
Endelea, ukipata dhambi usimame.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Wapi anasema amebeba dhambi za watu?
hakuna mahali imesema, lakini sasa
Oh, umeona eh? So hiyo ni sasa mchungaji akisoma hapo anasema let us meditate with the word of God. Naona Yesu alibeba dhambi zako, kumbe sio kitu imeandikwa fikra.
alafu sasa kwani
Sasa tulia kidogo dakika moja. Acha lete swali lingine ya mwisho tumalizie, nichukue haya wengine.
unajua swali yangu sasa ni je, ni nini itamfanya mtu akuwe perish? Ni dhambi. Yaani mtu atapotea aje? Ni dhambi itamfanya yani apotee akuwe perish.
Mtu anapotea kwa kukosa mafundisho ya ukweli ya Mungu. Sasa wewe unafuata Yesu wakati Yesu hajatumwa kwako, wewe umepotea. Kwa sababu unafuata mtu ambaye hakutumwa kwako. Yesu hakutambui. Na Yesu anatuita sisi watu wa mataifa kama umbwa. Lakini umbwa wadogo, sio maneno yangu. 15:24 Mathayo. Safiri hiyo nyanja, nifungulie hii pia. 14:24 Mathayo. Sikiza Yesu anasemaje?
15:24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, teremka.
Naye akaja akamsujudia
Yule mwanamke akaja akamsujudia Yesu.
akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto
Yesu akajibu akasema, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Watoto ni wana wa Israeli, chakula ni neno la Mungu, umbwa ni watu wa mataifa. Na inahakikisha wapi? Imprimatur 15:24. Hii inafafanua vizuri. Yesu anasemaje?
Wayahudi ni wana wa Mungu
Angalia hapa, usijiangalie kando useme ni mimi nimeandika. Hii sio handwriting yangu, hapana, ni ya Biblia. Sikiza.
waliopata ahadi za wokovu.
Yaani Wayahudi ndio wanaitwa ni wana wa Mungu waliopata ahadi za wokovu.
Basi kabla ya wapagani, Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Basi kabla ya wapagani, Yesu alijilazimu lazima washughulikie Wayahudi kwa sababu hajatumwa kwa hao wapagani. Sikiza habari.
Wapagani
Wapagani ambao ni watu ambao si Wayahudi.
waliitwa na Wayahudi kama mbwa tu.
Yaani sisi watu wa mataifa tuliitwa na Wayahudi kama umbwa. Yesu alipokuja aliunga Wayahudi mkono ama alikataa?
Sasa Yesu apunguze ukali wa maneno hayo akisema, mbwa wadogo
Yesu anasema tusiitwe ile dogi kubwa, lakini tuitwe umbwa
Wadogo.
Wadogo. Sasa upo ndio unaona twahepa. Tukikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuitwe nani? Qur'ani 7:158. Sisi waja wa Mwenyezi Mungu tena walio wazuri. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
Yaani Muhammad anatuita enyi watu, hajawapatia favor wa Arabu hapana.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Yaani yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi zote. Hajaweka ati Waarabu first priority hapana. Katumwa kwa ajili ya watu wote. Na ndio unaona cabinet ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipatikana mtu mweusi ngozi nyeusi akiitwa Bilal bin Rabah, ambaye alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mweusi.
Muhammad sallallahu
Kabineti ya Yesu hakuna mtu mweusi. Ukichungulia huku unapata Myahudi, tena kabila ya Yuda, kabila ya Benjamini, kabila hii ukiangalia hakuna. Lakini kabineti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi kuna mtu wa kutoka Afrika, tena alitoka hapa. Na tunaweza sema alitoka Kenya kwa sababu wakati hiyo haikuwa imegawanywa Ethiopia na Kenya.
Ethiopia.
Hii mipaka imeletwa na wazungu, ilikuwa moja tu hii.
Inaonekana alikuwa Mkenya yule jamaa.
Alikuwa labda Mkenya hapa kwa sababu yote ilikuwa moja. Mipaka imeletwa na wazungu. Hii mipaka ati Kenya Tanzania imeletwa na wazungu, ndio wametugawanyisha hapa. Ndio wakaweka ati Kongo imefika hapa, sijui Tanzania unaingilia hivi Kilimanjaro, sijui Kenya unaenda hivi. Hii ni wazungu wameweka wakati wamekuja kutucolonize. Hii yote ilikuwa ardhi moja, hii yote. Hata Misri hii yote ilikuwa ardhi moja imeshikana hivyo mpaka Misri. Wazungu walipokuja wakakata ati Misri imefika hapo, ati Sudani imefika hapa, Kenya imefika hapa, wanaangalia wanakata vyenye wanataka vyenye inawafurahisha. Ni wazungu wametuwekea hii mpaka. Kwa sababu walitaka watawale vizuri, ndio wajue wewe ukivuka pande hii wanakukomoria kichwa. So karibu katika Uislamu. Haya. Asaenda mitini. Mimi wananiita Salim.
Naitwa bado.
Unistue ikifika, manake ndio hivyo nami na sahau sahau.
Wanaitwa bado.
Obado.
Yeah.
Wala.
Leo Obado amefika hapa.
Zito.
Watu wazito hao. Ukisikia Obado unakumbuka Migori County. Si ni Migori County?
Yeah.
Ukisikia Obado unakumbuka Migori County. Kuna siku tumeenda sehemu inaitwa Keanza. Inaitwa Keanza ama Kehancha.
Hancha.
Kehancha. Nimefanya hapo dawa sana, muhadhara kama hivi nimefanya sana Kehancha kwa Wakuria, watu wanaitwa Wakuria. Meingia ingia tumetembea hai Kenya alhamdulillah.
Niko na swali.
Ngoja kabla ya swali, dini gani?
Katoliki,
Mkatoliki ni dhehebu, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Asante, weka swali tulisikie.
Swali yangu ni nataka kujua tofauti ya itikadi kali na Waislamu ni kuna tofauti hapo ndani
Itikadi kali?
na Uislamu. Juu wale wana kama magaidi wanauanga wanasemanga wametumwa na Mohamed.
Ati magaidi wametumwa na Muhammad, anawatuma akiwa wapi? Si unaona hao ni wazimu hao, anatuma na Muhammad akiwa wapi?
Hao wanafaa kupimwa hao.
Hao wanafaa kupelekwa Mathare hapo akapimwe. Ni wale wale nimekuambia, kama wale wanasema Yesu kabeba dhambi zao. Ni hiyo hiyo group moja anafaa waende wapimwe. Muhammad anakutuma akiwa wapi? Amekutuma wapi? Hiyo ni wazimu ya watu. Hiyo ni wazimu ya watu. Yaani mtu ana wazimu yake anafaa akishikwa apimwe. Hakuna kitu kama hiyo. Na hakuna kitu nisaisikia ati itikadi kali imetoka wapi? Kwa Qur'ani hakuna kitu inaitwa itikadi kali.
Sasa wale wenye nini kama terrorist tuseme tu hivyo. Juu kwanza naonanga kwanza wanaabudu ndo wanaua. Ama kama
Hakuna terrorist anaabudu anaua, kwa sababu ibada ina nini?
Terrorist hawana dini.
Terrorist inatokana na neno terrorizing. So ni mtu anaterrorize watu ndio anaitwa terrorist. Unanipata vizuri? Huyo ni terrorist, mtu anaterrorize watu. Lakini hakuna mahali anaabudu, kwa sababu dini ya Uislamu imekataza kumdhuru mtu mwingine. Sasa yeye ataabudu namna gani? Wakati Uislamu umekataa 16:90 Qur'ani, mrudie vizuri asikie. Mafunzo ya Uislamu yako wazi. Hakuna mahali imesema uende ukaterrorize watu, hapana. Inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamurisha uadilifu
Sikiza, Mungu anaamurisha uadilifu. Sasa wewe utaenda kumuua Mkristo kwa ajili ya nini wakati Mungu ameamrisha uadilifu? Huyo ni mtu anafaa kwanza kumalizwa na yeye mapema. Sikiza habari.
na kufanya hisani
Na Mungu ameamrisha uadilifu na kufanya insani.
na kuwapa jamaa na wengineo Na anakataza uchafu na uovu
Na Mungu anakataza uchafu na uovu. Malizia.
na dhulma,
Na dhuluma Mungu amekataza. Wewe unadhulumu mtu unamuua ukimuuliza nini?
anakunasihini ili mpate kufahamu.
Ili anakunasihini ili mpate kufahamu. Na Waislamu, itikadi ambayo tumefundishwa Waislamu, mtu ambaye si Muislamu akikataa Uislamu inafaa umfanyie nini? 9:6 Qur'an. Mbona vitu viko? Wewe ungenionyesha hapo ameamrishwa.
Al-Karimu. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Na kama mtu mshirikina, mtu ambaye kwanza hamjui hata Mungu, akikuomba umlinde,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Teremka.
Kisha akitaka kubali,
Akisema sikubali ya Uislamu,
usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu.
asante.
Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Basi Mungu anasema hata wewe ukisema sitaki hiyo Uislamu, hatukulazimishi. Tunakuuliza, je, unaenda pande ya Jenga ama unaenda pande ya Ruben? Je, unaona kama kuna vijana watakupiga ngeta? Tunakutafutia vijana wa Kiislamu ambao wameinua vyuma vizuri. Tunaambia mpatie huyu escort mpaka kwake, tena vizuri wanakufikisha.
Wanawake wameingia kwako,
Wanaacha umeingia kwako, wanakuambia uko salama alafu wanakuambia tuonane kesho, wanarudi. Hakuna mambo ya kulazimishana. Sasa wewe ukiona mtu anafanya makosa ni yeye. Sasa wewe unataka kuniletea ile nosho. Kwa mfano tumeona mtu hapa Ruiru ni mchungaji, kanisa yake ilikuwa kufunjwa na watu, inasemekana ni gay, analala na washirika wake kulingana na kremu iliyowekwa. Sasa tutakuja hapa tutangazie Wakristo, unaona Wakristo nyinyi mnafanya ushoga, hiyo ndio tabia yenu, hiyo ni makosa.
ndio tabia yenu hiyo.
Ule ni mtu mmoja akafanya makosa pale, hatuwezi kuja kuwekelea hao Wakristo bana. So wewe na wewe ukipata labda mtu anasema ni Muislamu kafanya makosa, usije ukawabebesha Waislamu wote.
Alikuwa swali.
Huyo ni yeye.
Ndio nakueleza sasa, na ndio nimependa swali yako. Na ndio unaona hata katika iwe katika security team iwe nini utapata Waislamu. Unaona? Manake state katika nchi yoyote, hakuna nchi haina dini. Unapata vizuri eh? Kwa sababu haiegemei pande yoyote. So ukiona mtu anafanya maovu, hayuko katika Uislamu, ametoka katika Uislamu kwa sababu anafanya kitu ambao Mwenyezi Mungu hajaamrisha. Na kama kuna dola ya Kiislamu anafaa kuchukuliwa sheria.
Haya, swali nyingine.
Leta ya mwisho, dakika ngapi? Dakika moja.
Haya, Nabii Isa
Nabii Isa ibn Maryam.
kwa Islamu aliishi duniani miaka ngapi?
Ni kweli leo umeniinjika swali. Nabii Isa ibn Maryam miaka yake naona
Tarehe inasema ni miaka 30
30 ndio alinyakuliwa akiwa na 30. Maanake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63. Unaona 63 years ndio miaka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini miaka ya Nabii Isa tarehe zinasema miaka 30 akanyanyuliwa. Ndio atarudi, alafu ataoa, alafu atafariki. Kwa sababu alikuwa mwanaume na ataoa
na ataoa, si alikuwa ni mwanaume
akija na akirudi mara ya pili.
na atazaa watoto, kuzaa muhimu,
So lakini hiyo mambo ya wakati atakaporudi.
mambo ya kuja wakati utakapo.
Manake Wayahudi walitaka kumuua, yeye Mwenyezi Mungu kamnyanyua, sawa eh? So karibu sana kesho mapema. Tunakupenda kwa ajili ya Allah na tunapenda uwe Muislamu kwa sababu ndio dini ya watu wote. So karibu sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alikuwa swali nyingine lakini
Kesho.